Stori kubwa kwa sasa kwenye ulimwengu wa burudani ni stori ya Rick Ross pamoja na mwanamitindo, lakini pia akiwa amejikita sasa hivi kwenye muziki, Hamisa Mobetto, ambao wawili hao bana wapo Dubai kwa sasa na wameshare videos mbalimbali wakiwa kwenye mahaba mazito, jambo ambalo limefanya watu wapigie mstari kwamba hawa bwana watakuwa kwenye mapenzi, kwa sababu japo wenyewe walikuwa nakataa sana, lakini kwa mapozi haya ambayo wamekuwa wakiyaweka kwenye video zao unajua wapenzi utajua tu namna ambavyo wanashare wakiwa pamoja. Na kwa hizi video ni wazi kabisa kwamba Hamisa Mobetto na Rick Ross kuna jambo ambalo linaendelea kati yao na ni mahusiano ya kimapenzi. Sasa kupitia e-trending ya Rick Media, nimekusogezea hapa orodha ya wasichana ambao wameshawahi kudeti, warembo ambao wameshawahi kudeti na rapper Rick Ross kutoka nchini Marekani, ambaye kwa sasa ana hang na bidada Hamisa Mobetto. Tusiseme kwamba hatujasema jamani, au hatujamwambia Hamisa Mobetto, inabidi alijue hili kwanza, so ajipange kwamba ana date na mtu aina gani na mpaka sasa ameshatoka na wangapi ambao wanajulikana. Of course hapa mimi na orodha ya wanawake 17 ambao wameshawahi kudeti na rapper Rick Ross. So kupitia e-trending na kusogezea. Of course e-trending inapewa nguvu za kutosha na link app nzuri na ya kijanja kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri basi unaweza ukacheki link kwa kudownload app kupitia App Store pamoja na Play Store, ili uweze kusafiri vizuri kabisa ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa gharama nafuu, lakini pia ikiwa na mfeva pia hata dereva ambaye anakuendesha wewe naye anapata chochote kitu kizuri. No commission, zero commission kwa madereva wote ambao wata download app ya Link na kuanza kuitumia kusafirisha abiria. Nianze na namba 1, anaitwa Brianna Camille. Huyu bwana na miaka 35. By the way ni mwalimu wa mazoezi, au sio? Ni mwalimu wa mazoezi na amedate na Rick Ross kuanzia mwaka 2016. Wana watoto wawili ambao waliwapata mwaka 2017 na mwaka 2018. Umeelewa? Huyo ndo mrembo ambaye amedate na Rick Ross. Of course umepata watoto wawili mwaka 2017 na mwaka 2018. So Rick Ross hakutaka kabisa kuchelewa bana. Speed yake sio ya kitoto Rick Ross kwenye swala zima la mahusiano, au sio? Na namba 2 anaitwa Lila Galore. Yes. Huyu bwana ni modo, alidate na Rick Ross kuanzia mwaka 2015, ilikuwa ni Februari, na walivalishana pete Septemba 17, 2015 na kuachana Novemba 2015, ndio waliachana huko. So hawakudate kwa muda mrefu sana, wakaachana, japokuwa kuna pete tayari ameshavalishwa huyu mrembo na alikuwa na miaka 25. So huyu ni mwanamke wa pili ambaye amedate na Rick Ross. Lakini pia mwanamke wa tatu anaitwa India Love. Huyu ni modo bwana, alidate na Rick Ross kuanzia Oktoba 2016 mpaka April 2017. Na mwingine anaitwa Britid, yeye ni modo pia, alidate na Rick Ross kuanzia Mei to November 2016. So alikuwa anachanganya watu bwana hapa kidogo. Sio mtu mzuri kabisa kwenye swala zima la mahusiano. So huyu India Love alidate naye kwa muda huu, lakini pia kuna Britid, huyu nikwambia ni modo pia, amedate naye November 2000 na ameanza naye Mei mpaka Disemba, mpaka Novemba 2016. Yes, na aliyefuata alikuwa ni Screwbell, tunamuita hivyo, mrembo fulani hivi. Yes, ni dancer huyu. Walidate mwaka 2015. So hakukuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kudate kwao. Inasemekana tu kwamba walidate mwaka 2015 na ana umri wa miaka 34 kwa sasa. Mrembo mwingine ambaye amewahi kudate na rapper Rick Ross ni Ming Lee. Anahusiana na mambo ya urembo huyu. Amedate na Rick Ross kuanzia Novemba 2014 mpaka Februari 2015. Yes, so Rick Ross alianza kudate na huyu mrembo kuanzia mwaka huo bana, miezi hiyo mpaka mwezi huo. So hakudumu kwa muda mrefu sana. Na aliyefuata anaitwa Khloe Kardashian. Huyu ni mwanafamilia kutoka kwenye familia ya Kardashian, familia ambayo haishiwi vituko kila siku. Kila siku ina jambo jipya, na tetesi za kutoka kimapenzi zilivuma sana mwaka 2014 mwezi March.
Ilikuwa ni rumors tu kwamba waliao wana date, japokuwa haikuwa official sana. Unajua siku zote mastaa wakishaanza kuwa na hizi rumors, kuna asilimia nyingi sana za hizo rumors kuwa kweli. Na mwingine anayefuata anaitwa PG Imani. Umeelewa? Huyu ni modo, amedate na Rick Ross kuanzia Januari to Oktoba 2014, na mrembo huyu bana ana miaka 29. Anayefuata anaitwa Keisha. Yes, huyu ni modo lakini pia mjasiriamali. Amedate na Rick Ross kuanzia Novemba 2013 mpaka Agasti 2014. Anayefuata anaitwa Christella Blunt. Yeye ni modo pia, amedate na Rick Ross kuanzia March 2011 mpaka Januari 2014. So huyu amedumu sana na Rick Ross. Ukiangalia katika orodha hii bwana, amejitahidi kudumdum naye kidogo. Brother alitulia hapa. Alitulia kidogo bwana Rick Ross baada ya kumpata huyu mrembo. Sijui alimpagawisha na nini, kwa sababu kwa muda ambao amedate naye hapa ni muda mrefu sana ukilinganisha na wanawake wengine ambao wametoka na Rick Ross. Mwingine anaitwa Elisa, huyu ni mwigizaji, ametoka na Rick Ross kuanzia Novemba 2010 mpaka Januari 2011. So ni mwaka mmoja tu, ni miezi kadhaa kufika kwenye mwaka mpaka wakaachana wawili hawa. Na mwingine anaitwa Shateria. Huyu bwana ni mwanamitindo, amedate na Rick Ross kuanzia mwaka 2009, of course, na kuachana naye ilikuwa ni Marchi 2013. Kwa kuna miaka pia hapa wali bye bye time kidogo, walikaa muda mrefu sana wawili hawa mpaka kuja kuachana. Na anayefuata anaitwa Fox Brown, huyu ni rapper ambaye alidate na Rick Ross kuanzia April mpaka Julai 2018. Sijui unanielewa vizuri? Yes. Mwingine anayefuata anaitwa Tia Kemp. Huyu ni raia tu wa kawaida ambaye yeye alidate na Rick Ross kuanzia mwaka 2003 mpaka 2015 na kufanikiwa kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la William mnamo mwaka 2005. So huyu alidumu sana kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, japokuwa kwa kudumu kote huko brother hakuweza kumaintain, akaachana na mrembo huyo. Lakini pia mrembo aliyefuata anaitwa Chandra Davis. Huyu bwana amedate na Rick Ross kuanzia Novemba 2016. Yes, alitoka na huyu mrembo bwana Rick Ross, mzee wa mambo mengi sana, ametoka na huyu mrembo mwaka huo. Mwingine anaitwa Pre Madonna, amedate, of course huyu ni mwanamuziki na mjasiriamali, walitoka na Rick Ross kwenye mahusiano na walikuwa kwenye mahusiano fulani mazuri sana, yako serious sana kwa madai yao wenyewe, wanasema kwamba walikuwa kwenye mahusiano ambayo yako serious sana, na haijaonyeshwa hapa ilikuwa ni mwaka gani, lakini wawili hawa bana waliwahi kudeti kwenye mahusiano yao, walidumu pia, walikuwa kwenye mahusiano. So hiyo ndo orodha ya wanawake ambao wameshawahi kudeti na rapper Rick Ross. So hapa ni barua tu kwa Hamisa Mobetto kwamba naye akae vizuri, kwa sababu isije ikawa akaongezwa katika ile orodha alafu mwisho wa siku akapigwa chini. Kupitia hii trending ya Rick Media nimeamua nikusogezee tu kwamba wakati unahisi au unaona Hamisa Mobetto anazama kwenye penzi na rapper Rick Ross, jua kabisa kwamba kuna watu wameachwa huko nyuma kama 17 hivi. Yeah, you can drop your comment kuhusiana na kapo hii ambayo inaonekana kutrendi sana kwa sasa kwenye mitandao na mambo yanakuwa mengi, muda unabaki kuwa mchache. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.